Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kwa mara ya kwanza Frederick Edward Ngoyai Lowassa maarufu kama Fred Lowassa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli mkoani Arusha amevunja ukimya ikiwa ni takriban wiki tatu sasa tangu halmashauri kuu ya CCM Taifa ilipoamua kumfyeka jina lake katika kinyang'anyiro cha ubunge wa jimbo la Monduli. Fred ambaye amekuwa mbunge wa Monduli tangu mwaka 2020 mpaka 2025 alitamani sana kuendelea na ubunge wa jimbo hilo na aliingia katika mchakato wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi ambako aliibuka na ushindi mkubwa wa asilimia 67 za kura zote, lakini vikao vya juu vya CCM vilimweka kando jina lake na kutompitisha kuwa mgombea. Licha ya Fred Lowassa kupata kura 7137 kati ya kura 12,000 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Monduli, huku akifuatiwa kwa mbali na Isaac Joseph Koripiriano aliyepata kura 2206 sawa na asilimia 20 pekee. Kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM NEC iliamua kuwa Isaac Kopriano ndiye awe mgombea ubunge wa CCM Monduli. Haikujulikana mara moja ni nini hasa kilisababisha uamuzi huo wa vikao. Hata hivyo, leo Fred Lowassa ambaye ni mtoto wa waziri mkuu wa zamani wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa mbunge wa Monduli kwa zaidi ya miaka 20 amefunguka. Akizungumza katika mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa CCM Dr. Emmanuel John Nchimbi uliofanyika katika jimbo la Longido mkoani Arusha, Fred Lowassa amesema haya.
Mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi umekwisha. Mchakato umekwisha Longido, mchakato umekwisha Monduli. Tulitumia haki yetu kama wana CCM ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini kupitia kwenye chama chetu imara, Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru NEC imemaliza mchakato ule na sisi tumemaliza mchakato. Monduli tupo salama, mgombea mwenza, tunakushukuru sana. Mimi kama mwana CCM, kazi yangu sasa ni kuombea kura chama changu cha CCM kipate kura nyingi za kutosha. Juzi nilikuwa nafuatilia ziara Mheshimiwa Rais, nikamsikia Dr. Bashir Wali akielezea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alikuta nchi kwenye hali gani. Dr. Bashiru akaelezea kwamba yeye alikuwa katibu mkuu kiongozi serikalini, lakini akiwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nchi ilikuwa kwenye COVID, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini Mama Samia aliingia madarakani akachukua miradi yote mikubwa Mheshimiwa Magufuli na yote akaimaliza. Tunampongeza sana sana Mama Samia. Lakini sio hivyo tu, kamaliza miradi ya Mheshimiwa Magufuli, bado wilaya zote nchi nzima tumepata maji, tumepata umeme na kila kitu. Lakini sisi jamii ya wafugaji tutamshukuru kipekee kwa sisi wana Monduli, alilinda malisho ya wafugaji wetu Monduli, ametuletea miradi ya maji Monduli, ametusaidia huduma za afya Monduli na hata Longido kwa ajili ya kina mama na shughuli nyingine nyingi sana. Lakini kubwa kupita zote, ambao nakumbuka Mzee Lowassa alisema bungeni akitumia nukuu ya Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, alisema akija mtu jeuri na fedhuli akiuliza Tanzania mna nini, wewe mjibu kwa upole na ungwana, mwambie Tanzania tuna amani. Mama Samia amelinda amani ya nchi yetu, na nikuhakikishie Mheshimiwa mgombea mwenza, na sisi Monduli tuna amani sana. Nimalizie kwa kuombea kura ndugu zangu wa Longido. Mheshimiwa Kiruswa ni babangu mlezi, tumefanya kazi pamoja vizuri sana na mheshimu sana. Ni mtu mwema wa busara, anapenda maendeleo. Namuombea kura zote za ndiwe Dr. Kiruswa. Lakini waheshimiwa madiwani hapa wa Longido wengi sana ni rafiki zangu, nimefanya nao kazi sana, Wengine kwenye mipaka juzi ya Engaruka kule na sehemu nyingi nyingine. Ndugu zangu wote madiwani wa Engaruka, kutoka sakafu ya moyo wangu nawaombea kura zote zote za ndio. Baada ya kusema hayo, niwashukuru ndugu zangu wa Longido, karibuni sana Monduli, tuko salama, sisi ni ndugu zenu, msitusahau, na mimi ndugu yenu msinisahau. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Day 2 News. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kutufollow kupitia Instagram for more update kuhusu siasa za Tanzania. Day 2 News.
We enlighten the dark side.